Wa mkutano huu. Wadau wakubwa wa usafiri wa umma katika jiji letu la Dar es Salaam pamoja na vitongoji vyake wameendelea kutumia huduma ya usafiri ambao umewezesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wapatao milioni 4.3. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, lakini ukiweka ongezeko la kila mwaka la asilimia 5.6, sasa hivi kwa kweli sio hii idadi ambayo ninaisoma hapa, imeshapitwa na wakati. Sasa hivi tunazungumza habari ya watu milioni 5, karibu milioni 5 hivi, wakiwemo watoto, watu wazima, wazee na kadhalika. Lakini wote hawa, hata kama mtoto mchanga wa siku moja, na yeye anatumia huduma ya usafiri huu, kwa sababu akibebwa na mama yake umembeba Mtanzania huyo huyo. Watu wengine wanaweza wakasema sasa hata wale kwa siku moja vipi? Kuna mtu anayebeba, bila kubebwa akaingia mle ndani, huduma hiyo hawezi kuipata. Sasa huduma hii imeendelea kutolewa na wenzetu wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri maarufu kama daladala na baadaye UDA katika kuwahudumia wakazi hawa. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kukiri na kutambua mchango mkubwa wa daladala na UDA kwa miaka mingi ambayo mmekuwa mnatoa huduma hii, ambapo mmeweza kustahimili changamoto nyingi.
Tunawaahidi wamiliki wa daladala, kama tulivyokuambieni mwanzo, swala la kulipwa fidia utakuja wewe mwenyewe na vielelezo vyako, unakaa na yule mlipaji. Hakuna utaratibu wowote ambao umeshafanywa wa tathmini na ikafikiwa kiwango cha kulipwa mtu, hakijafanyika. Kilichofanyika tumesema ni kwa ajili ya kutafuta fedha za kulipwa kwa yule anayetaka kulipwa. Kwa hiyo narudia tena kuhakikishieni kuwa masuala ya kulipwa, Bwana Mwinyi, unakuja na vielelezo vyako, unakaa wewe na mlipaji, unatoa thamani ya magari yako. Manake ni jambo la ajabu sana ndugu zanguni, mtu aende barabarani athamini chombo chako bila wewe mwenyewe kujua. Ni jambo linawezekana hili? Haliwezekani. Kwa hiyo kilichofanyika kama nilivyosema ni kupata, ndio tumekuiteni hapa, tunataka namba zenu za simu, makaratasi tumeonyesha pale, ili sasa kuanzia mwezi ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaratibu huu ndivyo utakaoanza.